Ombeni si mfanyabiashara wa Kariakoo, ni mgombea nafasi ya ukatibu mkuu Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo. Kilichonisukuma ni tafute nafasi ya ukatibu mkuu ni kushirikiana na wafanyabiashara ili tuweze kupambana na kero ambazo wafanyabiashara wanazipitia. Kariakoo kuna changamoto nyingi. Kuna changamoto za kodi ambazo tukikaa tukishirikiana na wafanyabiashara na viongozi wenzangu na serikali tunaweza tukaleta faida kubwa kwa wafanyabiashara na serikali ikajipatia ikajiongezea pato la taifa. Kuna Kariakoo inategemewa na nchi 12. Wale watu wakitoka ndani ya nchi zao wakaja hapa kwetu wanapanda ndege, wanalala hotelini, wanakula vyakula, wanatembea mjini, wanafanya mambo mengi ambayo kila hatua wanatuachia fedha sisi. Kwa hiyo nayo itakuwa imeleta faida kwa serikali kwa sababu vijana wengi watapata ajira. Kuna swala sasa hivi ambalo ni la City Service Levy. Hili la City Service Levy manispaa wanakokotoa kutokana na mauzo yako, kitu ambacho nakiona hakiendi sawa, bado mfanyabiashara anazidi kuelemewa na hiyo kodi inayotolewa pale. Kuna vitu kama fire. Fire wanataka kuweka mitungi yao kwa kila frame. Kwa maana hata moto ukitokea maduka yanateketea kwa pamoja. Kwa sababu kwa kawaida ile fire inatakiwa iwekwe mwanzo wa duka na mwisho wa duka, kwa sababu maduka sasa hivi upande unaweza kukuta yako 8, upande mwingine 8, mlango wa kuingilia na kutokea ni mmoja. Kwa hiyo inatakiwa ule mlango wa kuingilia na kutokea fire ndio iwekwe hapo, tofauti na sasa hivi wanavyoshindilia kwenye kila duka. Kuna sasa hivi wana hawa watu wa ulinzi. Watu wa ulinzi wao wanataka kupita kila duka wachukue shilingi 2,000, kitu ambacho si sahihi, kwa sababu hata ukiuliza hao walinzi wao wanapatikanaje, hawana maelezo ya kutosheleza. Vile vile, je, wana bondi gani ili tuweze kuwakabidhi maduka yetu? Mzigo maduka yakivunjwa tutalipana lipanaje? Nalo lina kizungumkuti. Kwa hiyo vitu kama hivyo na sisi tutahakikisha kwamba tumepambana navyo na tumeviondoa. Na kama ni ulinzi, tutatengeneza mfumo shirikishi na mfumo unaokubalika ambao utawasaidia wafanyabiashara wa Kariakoo. Kariakoo pale kuna michakato mingi, kuna kero nyingi. Kwa mfano, angalia hili jengo limeporomoka juzi, wale watu wamepoteza mizigo yao, wamepoteza maisha. Ukiangalia kitu ambacho tutashughulika nacho tutakavyoingia ni kuhakikisha kila duka, kila store inakuwa na bima. Mzigo inavyopotea, moto, majanga ya moto, majanga ya kuporomoka, wale wenye maduka wanalipwa na bima. Kwa hiyo tutakuwa na mambo mengi ya kufanya. Vile vile tutakuwa na katiba nzuri ambayo itakuwa na baraza la wadhamini, maana baraza la wadhamini ni ili asije akatokea kiongozi dikteta akameza wenzake akaifanya jumuiya kama mali yake, kwa sababu likiwepo baraza la wazee, kikitokea kimgogoro, kikitokea sitomfahamu, wazee tayari wameingilia, wamemaliza zile kutokufa kuelewana. Kwa hiyo wafanyabiashara, mimi nachoomba, naomba mnipe kura zenu kwa wingi ili niweze kuwavusha katika kipindi cha miaka 3. Naamini kwamba tukiwa pamoja tutafanya kazi kubwa na biashara zetu zitafanyika katika mfumo unaoeleweka na unaokubalika, na kila mtu atafurahia kuwa mfanyabiashara wa Kariakoo. Kariakoo tutaifanya kama Eastleigh. Eastleigh ndio inaifanya Kenya Airport iweze kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu muda wote wanaenda China, muda wote wanaenda Dubai. Kila muda unakuta wanaenda China, wanaenda Dubai kwa ajili ya kuleta mizigo. Na sisi tutafanya hivi, hii uwanja wetu wa Julius Kambarage Nyerere Airport uweze kufanya kazi kwa ufanisi. Bila wafanyabiashara huu uwanja wa ndege hauwezi kufanya kazi. Kwa hiyo lazima wapo watu wanaokwenda muda wote.